Hata hii katiba ambayo tuko nayo 2010 hakuna implementation.
Serikali ya kitaifa imetoa onyo kwa wanakandarasi wanaofanya miradi kuwa ni lazima kuikamilisha ndani ya muda uliokubaliwa ili wananchi wanufaike na miradi hiyo. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na nyumba za bei nafuu ambazo uongozi wa serikali ya Rais William Ruto una nia ya kuhakikisha wenyeji wananufaika katika muhula wake wa kwanza wa uongozi. Naibu mkuu wa utumishi wa umma nchini Kenya, Amos Gathecha, alighadhabishwa na kucheleweshwa kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Diani, maeneo ya White House, akisema kwamba Wizara ya Nyumba inapaswa kutazama upya wanakandarasi hao na kurekebisha tatizo hilo. Vilevile alisema hayo baada ya kukagua miradi kadhaa ya serikali ya kitaifa ikiwa ni pamoja na bwawa la Makamini katika eneo la Kwale.
Ule mradi wa manyumba pale na hapa pia, ningependa kuwasihi kwamba tafadhali tukiwa na miradi vijana wajitokeze ili waweze kufanya kazi, kwa sababu kama Kwale tumeenda polepole sana, kwa sababu hatukuwa na wafanyikazi wa kutosha, na pia tuna vijana katika maeneo hayo ambao wanaweza fanya kazi na hata hapa White House. Kwa hivyo ningependa kuwasihi kwamba vijana, kazi inapotokea tujitokeleze ili tuweze kufanya.
The progress of all the projects is very encouraging. Most of them are within timelines. The quality of the work is quite impressive, and I want to thank the various teams that are working on this, both in national government, county government, and the contractors for the work that they are doing. We only wish that each one of the contractors will remains within time.
It is developing our economy. It is increasing dignity to our citizens, because I believe the facility that is being put here will add value to the town, to this as a